الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له شهادة ينجينا بها من هول النيران. واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي ارسله الله رحمة للعالمين وأنزل عليه الكتاب فيه تبيان لكل شيء وفضله وكمله على سائر المخلوقات. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في العلا فقد فاز المتقون. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fil ula na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua nafasi hii kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu pamoja na kuikumbusha nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah jalla fil ula. Ndugu zangu Waislamu, unwanu khutbatna al-yawm sanatahaddath ani dhunubi al-khalawat. Ndugu zangu Waislamu, katika hutuba yetu ya leo nitazungumzia swala zima la mazambi pindi mtu anapokuwa yupo peke yake. Dhunubul khalawat, mazambi pindi mtu atakapokuwa yupo peke yake. Biai kaifia, kwa namna ipi? Tupo miongoni mwa Waislamu ambao tukiwa mbele za watu nastahi, tunaona haya an naf'ala dhunuba, kufanya maasi. Walakin bil asafi shadid idha khalauna, lakini kwa masikitiko makubwa tutakapojitenga, yani mtu atakapokuwa yupo piki yake, ima yupo chumbani au yupo sehemu ambaye la yattaliu alaihi ahad, hakuna mtu ambaye anamuona, yafalu ma yasha, anafanya atakalo. Hii ni sifa ambayo mbaya, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala fi kulli makan, Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu. Wa huwa yaraka, naye anakuona, bal yuraqibuk, bali Allah tabaraka wa taala anakufuatilia moja badala ya moja unayofanya. Ndipo Allah anawastaajabia watu hawa ambao wenye tabia hii kwa kusema ndani ya Suratu Nisa, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Mwenyezi Mungu anawalaumu watu wa sampuli hii ambao kwamba wao wakiwa wamejificha, wapo piki yao au wapo katika sehemu ambayo wale watu hawamjui, basi anafanya lolote ajisikiayo. Ndipo Allah anawalaumu watu kama hawa kwa kusema yastakhfuna minan nas, Wanajificha ficha na kuwaonea haya watu. Wala yastakhfuna min Allah, na wala hawamuonei haya Allah katika kuyafanya hayo wanaoyafanya pindi atakapokuwa hapo peke yao. Wa huwa mahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl, hali ya kuwa yeye Allah yupo pamoja na wao pale wanapopanga mipango yao usiku au mchana, mipango mbali kwa. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, na Allah watambue kwamba Allah jalla fil ula kwa yale ambayo wanaoyafanya basi ni mwenye kufahamu vizuri, kwa sababu mbele ya Allah la yakhfa min Allahi shay, hakuna kitu chochote ambacho kwamba kinajificha mbele ya Allah, eti ukadhani kwamba hapa nilipo Allah hawezi kuniona. La ghasha. Bali katika Suratu Nisa ya kwanza kabisa, mwishoni mwishoni mwa sura, mwishoni mwishoni mwa aya, Allah tabaraka anasema inna Allaha kana alaikum raqiba, Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ni mwenye kuwafuatilieni mmoja mmoja na kuangalia kile ambacho mnachokifanya. Ndugu zangu Waislamu, sisi ambao wenye tabia kama hizi, pindi tunapokuwa tumetoka katika mji ule ambao watu wanatufahamu, tumeenda katika mji mwinginewe, basi hali zetu zinabadilika. Kama mtu alikuwa akiswali, basi akifika kule haswali kwa kuona nani ananiona. Leo hii mtu anatoka katika mji wake ambao watu wanamjua, anaenda katika mji mwinginewe kufanya maasi mbalimbali, kwa sababu eti kwamba wale watu hawamjui yeye, chochote anafanya. La, bali inafikia hali kwamba watu wanakaa shura, ima watu wawili au watatu au kikundi kinapanga mipango mbalimbali ya kumwasi Allah tabaraka wa taala, kwa kudhania kwamba eti labda watu hawawaoni, basi ndo anafanya walitakalo, kwani Allah hawaoni watu hao? Ndipo Allah katika suratu Zukhruf yaqul am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Hivi watu wa sampuli kama hii wanadhania kwamba sisi, Allah ametumia kalimatu anna bimaana litadhimihi, kwa kujitukuza. Hivyo watu wa sampuli hii wanadhania kwamba sisi la nasma'u sirrahum, hatuzisikii siri zao wanazonong'ona kukaa watu wawili kwa ajili ya kufanya ufisadi katika ardhi, wanajuahum, na zile ambazo kauli wanazosema chini kwa chini. Hivyo wanadhania kwamba sisi hatuzitambui. Bala, hapana. Warusuluna ladaihim yaktubun, watambue kwamba tuna wajumbe maalumu wanaandika kwa yale ambayo wanaoyafanya na kuyasema. Ndugu zangu Waislamu, ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma karihta an yarahu nnasu minka fala tafalhu binafsika idha khalauta, lile ambalo uniochukia kukuona watu, basi usilifanye jambo hilo pindi utakapokuwa upo peke yako. Yaani jambo ambalo ukiwa mbele za watu tastahi, unaona haya, akiniona bwana fulani mimi naangalia kitu fulani, unaona haya, basi usije ukaangalia pindi utakapokuwa upo peke yako, kwa sababu inna Allaha haqu an yustahya, Mwenyezi Mungu ndo ana haki zaidi wa kumuonea haya kuliko huyo kiumbe ambayo wewe leo hii unamuonea haya na unafanya ulitakalo. Ndugu yangu Muislamu, bali imekuja riwaya katika hadithi nyingineyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, isikilize vizuri hii hadithi. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema la a'lamanna aqwaman min ummati, nitakuja kuwatambua watu katika umma wangu. Yatuna yauma alqiyama, watakuja hawa watu siku ya Kiyama, bihasanatin amthali jibali Tihama baidha, kwa mema mfano wa milima ya Tihama. Hii sehemu ya Tihama inasifika kwa milima mikubwa. Mtume anasema kwamba watakuja watu siku ya Kiyama Wamefanya mema ukubwa wake mfano wa milima iliyokuwa Tihama. Fayajaluha Allahu habaan manthura, kisha Mwenyezi Mungu anayafanya yale mema yao kuwa ni sawa na vumbi lililotawanywa. Kasarab, ni kama vile mfano wa sarab, la shay'a la khaira fihi. Amma innahum ikhwanakum, Mtume anaendelea kusema ama watu aina hao ni katika ndugu zenu nyinyi Waislamu. Wa min jildatikum, bali wanatokana na kizazi chenu nyinyi.